Ndio maana usimuudhi sana mwenzako. Iko siku mtakuja kukutana mahali fulani hivi ukaona aibu. Sasa kipindi kile mimi nilichokuwa msaidizi wake pale afisi ndogo pale, ingekuwa mzee yule ananionea, anafanya hivi. Na hakika alipofika wakati wa kutafuta makamu mwenyekiti, jambo la kwanza ningekuwa simtaki, au ningemtaka ili na mimi nimuonyeshe kwamba sasa mie mkubwa. Sasa makamu njoo, naomba uende mahali fulani. Lakini ndio maisha. Ila mzee Msekwa yeye alikuwa ndio kamusi na hazina ya CCM. Ni hazina inayotembea, encyclopedia, a walking encyclopedia ya kumbukumbu za historia ya chama na taifa. Mzee Msekwa alikuwa ndio katibu wa kwanza wa bunge baada ya uhuru. Ile bunge la kwanza lile tunapata uhuru, huyu ndio katibu. Na hodari sana wa kuandika na kuweka kumbukumbu. Kwa katika kule tulifanya kazi kwenye chama kule, mkiwa na jambo tu wewe mkomisheni, anakumbuka mpaka vifungu vidogo vile vya katiba. Kwa ndio msaada wake mkubwa leo. Kwa hiyo amesaidia sana. Watatu na wa mwisho ni Mzee Philip Mangula, makamu mwenyekiti aliyopo sasa. Yeye amesaidia sana kwa masuala ya maadili, nidhamu na udhibiti katika chama, maarufu kwa mzee wa faili. Ananiambia wakati huo, anasema nishafungua mafaili. Anasema nikimsikia tu mtu anatajwa tajwa kwamba atachukua fomu nafungua faili. Ndio akawa ananiambia tushafikisha 28, lakini yataongezeka, yatakuwa 10 zaidi. Wengine tukawa tunawangojea hawakutokea. Hao wote nawashukuru sana. Kwa jumla makamu wote hao wamenisaidia sana kuifanya kazi yangu ya uwenyekiti wa chama kuwa rahisi, hasa wakati nilipokuwa rais wa nchi yetu, ambapo nafasi ya kujishughulisha na masuala ya chama kwa kila siku ilikuwa finyu sana. Bila msaada wao mambo yangekuwa magumu sana. Hivyo basi, napenda kukutoa hofu rais, kwamba ukiwa na makamu wa mwenyekiti wazuri na katibu mkuu mzuri, ukawapa fursa ya kufanya kazi zao, na wewe ukasaidia kwa upande wa uwezeshaji, mbona hapo mmeshangilia sana hapo? Hapo ndio penyewe hapo. Hapo hapo utafanya kazi zako zote mbili za kuongoza taifa na kuongoza chama chetu vizuri. Hakuna jambo litakaloharibika upande wowote. Kwa nature ya kazi ya rais, lazima utakuwa muda mwingi kule. Huku kwenye chama hakuna mafaili mengi. Mimi kipindi nilichokuwa nimestaafu rais, nilikuwa nakwenda pale CCM Lumumba pale. Hakuna mafaili wanaoniletea. Mafaili yote yuko kwa Kinana. Basi mimi kazi yangu ni kuzungumza na wananchi tu. Na wananchi wale wengi wakija pale, shida, ada.
Mwingine na mgonjwa sasa, naambia kama una mgonjwa basi ngoja nizungumze na daktari. Asema mzee, usisumbuke, kwa daktari nitakwenda mwenyewe. Kwa nini wewe niwezeshe tu kwenda basi. Mtu anaanza anaomba hii 25,000, mwishoni mnaishia 2,000, basi hata 2,000 nipe. Kwa hiyo ndugu rais, ukiwa na makamu mwenyekiti wazuri, ukawa na katibu mkuu mzuri, utafanya kazi zako tu. Nakuja kuongoza chama kwenye vikao, wana jambo linalohitaji msaada wako na uongozi wako, watakuja kukuambia kuna hili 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 hili, unasema sawa, endeleeni. Vile vile imefanya kazi na makatibu wakuu watatu. Wa kwanza alikuwa Luten Yusuf, Luten mstaafu Yusuf Rajab Makamba, mtu wa watu aliyeweza kuchanganyika na watu wa makundi yote, rika zote na dini zote. Alikuwa rasilimali kubwa, kwani kwa uwezo wa kujenga hoja alitusogezea sana watu wengi kuwa karibu na chama. Wa pili, Ndugu Wilson Mkama, msomi mzuri, mwana falsafa na bingwa uchambuzi wa masuala ya siasa. Alitusaidia sana katika mchakato wa kufanya mageuzi ndani ya chama na kubuni na kupanga mikakati iliyosaidia katika kuimarisha chama. Watatu, ni jamaa aliye kushoto kwangu hapa, katibu mkuu aliyopo sasa, Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana, jembe la kazi, jembe la nguvu, amefanya kazi kubwa na nzuri sana isiyokuwa na mfano wake. Amefanya kazi iliyoleta uhai na mtazamo mpya na chanya kwa Chama cha Mapinduzi. Ameingia wakati mgumu kweli, wakati jamaa walikuwa wanawaahidi watu kwamba tutakapokwenda Ikulu usiwe na tabu, tutakwenda hivi, lakini bwana, kwa mikakati na ubunifu wake wa hali ya juu na wa mipango yenye tija na maslahi ya kwa CCM, katika miaka yake mitatu na ushei ametembelea mikoa yote, wilaya zote na majimbo yote. Amekutana na kuzungumza na wanachama na wananchi. Amefanya kazi ya kulima nao, kujenga nao shule, nyumba, lakini kubwa zaidi amesikiliza shida za wananchi. Zile alizoweza kuzitolea majawabu alitoa majawabu, na zile alizokuwa zimemshinda alizileta serikalini kwa ajili ya kuchukuliwa hatua. Aliwafanya wananchi kwa sababu ya jitihada zake waendelee kuwa na imani na CCM na hivyo kupeperusha matumaini feki, matumaini uchwara kidogo aliyokuwepo na jamaa zetu wa upande wa pili. Kwa kweli unapozungumzia utulivu wa CCM baada ya mchakato wa uteuzi wa mgombea urais mwaka wa jana uliokuwa na majaribu mengi, na mitihani isiyokuwa na mfano wake, na unapozungumzia ushindi murwa tulioupata katika uchaguzi mkuu, huwezi kushindwa kuona na kutambua mchango mahususi wa Katibu Mkuu ndugu Abdulrahman Kinana. Ni jembe kweli kweli. Naomba tumpigie makofi ya nguvu kuelezea pongezi zetu na shukurani zetu kwake. You are a great man. Umefanya mambo makubwa sana kwa ajili ya chama hiki. You have turned the fortunes of CCM in our favor. Tulikuwa tunaelekea usiku, lakini umefanya kazi kubwa bwana. Lazima ukweli usemwe. Ndugu wajumbe, nawashukuru kwa dhati wanachama, wenye viti, makatibu wa mikoa, wilaya, majimbo, kata na matawi, pamoja na wajumbe wa vikao vya chama vya ngazi hizo kwa ushirikiano na msaada mlionipa katika kipindi chote nilichokuwa mwenyekiti wa chama chenu. Ushirikiano na msaada wenu ndivyo vilivyofanya kazi yangu kuwa nyepesi na tukapata mafanikio tuliyoyapata. Maombi yangu kwenu ni kuendelea kukijenga na kukipigania Chama cha Mapinduzi kwa ari, nguvu na kasi kubwa zaidi ya mlivyofanya wakati wangu. Pili, naomba mumpe mwenyekiti wetu mpya ushirikiano na msaada maradufu zaidi kuliko mlivyofanya kwangu. Umoja na mshikamano ndio siri ya mafanikio na ushindi wa CCM. Umoja ni ushindi. Ndugu wajumbe, nawashukuru kwa namna ya kipekee watumishi wa Chama cha Mapinduzi kwa moyo wao wa kujitolea, uzalendo na upendo kwa chama chao. Nayasema haya kwa dhati, kwani nafahamu kwa watumishi wa chama wanalipwa ujira mdogo sana na hawana marupurupu mengi. Kutokana na hali ngumu ya kifedha inayokikabili chama chetu, hata viposho vilivyokuwa vinasaidia kuleta nafuu siku hizi havipo. Pamoja na hayo, wamekuwa wanachapa kazi usiku na mchana kujenga na kukipigania Chama cha Mapinduzi. Moyo wao wa kujitolea unastahili kutambuliwa na kupongezwa. Siku ile ya tarehe 25 Juni mwaka 2006 nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mwenyekiti wa chama chetu, niliahidi kuboresha maslahi ya wafanyakazi wa CCM. Nilitimiza ahadi yangu. Hata hivyo, kwa vile tumeshindwa kuendelea kuboresha mishahara kila wakati serikali ilipoongeza kima cha chini kwa wafanyakazi, hali ya watumishi wa chama imeendelea kuwa ngumu. Sipendi kumsemea mwenyekiti mpya na wala sikumtaka atoe kauli ya matumaini siku ya leo, lakini jambo muhimu ambalo halina budi kutazamwa mapema iwezekanavyo. Ilikuwa dhamira yangu kabla ya kuondoka tutoe nyongeza ya mshahara, lakini mipango haikwenda kama tulivyotarajia.